Wakati mwingine tena ambao tunaungana kwa pamoja, karibu sana popote pale ambako upo ukiwa unafuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu sana, ungane nami moja kwa moja nikuchambulie, kukufafanulia na kukujuza yale ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Kumbuka Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kwa siku takribani 30. Kama mambo yatakaa vizuri, basi huenda ikaendelea kama kawaida na tukaendelea kulipata lile rumba na ladha ya soka la VPL pamoja na ulimwenguni kote, kutokana na virusi vya corona ambavyo vimeibuka na kuweza kuathiri ulimwengu kwa ujumla, biashara na maeneo mengine mbalimbali ikiwemo michezo, na hali ambayo kwa sasa inaendelea. Kama mikakati ya Simba ikienda sawa, huenda wakamaliza usajili kabla ya msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara hujamalizika na kuweka historia ya aina yake. Dream Online TV imethibitishiwa na ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa kwamba wamepokea ripoti ya awali kutoka kwa kocha Sven Vandenbroeck inayohitaji mastaa watano na ambao ni wa maana zaidi, ambaye yeye ameona watamfaa kunako msimu ujao wa 2021, lakini pia kupitia klabu bingwa barani Afrika. Senzo amebainisha kwamba jambo la kwanza, kocha anataka wachezaji wasiozidi watano tu, na nao kama uongozi wamempa nafasi ya kutaja wachezaji ambao wanawataka ili kuona kama wana uwezo wa kuwasajili, ambako wachezaji hao ambao wanataka ili kuona kama wana uwezo wa kuwasajili. Senzo amesema kwamba yeye amewaambia anataka mastraika wawili, kiungo mwenye uwezo wa kucheza kwenye kukaba na kushambulia, pamoja na beki wa kati, lakini na wabongo kadhaa, yaani wa Tanzania. Anasema wao kama uongozi wamempa nafasi hiyo mapema Sven kutaja wachezaji ambao wanawataka ili kupunguza presha ya usajili pindi dirisha litakapofunguliwa, na si kama kila mchezaji ambaye atakuwa dirisha amependekeza atasajiliwa, kwani katika kila eneo moja ambalo anataka kutakuwa na wachezaji watatu. Chaguo la kwanza katika hili la usajili, tumeanza tayari scout katika maeneo mengi hapa Afrika na kupata wachezaji bora imara. Pengine tutafanya usajili mzuri kuliko misimu yote, kwani kuna vigezo vingi kulingana na mahitaji yetu. Hatutasajili kwa mihemko. Hayo aliyasema Senzo Mazingisa wakati akifafanua na kuweka bayana kuhusiana na swala hili. Anasema jambo la pili, Sven amependekeza kutoa ruhusa kwa wachezaji wake ambao hawakuwa wanapata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenda katika timu nyingine hata kama wakiwa bado wana mikataba au wamemaliza. Swala la tatu ambalo Sven ameliweka wazi katika ripoti yake ni kwamba scout ifanyike kwa kutumia kampuni ambazo zinaweza kumwangalia mchezaji na kumweleza ubora wake, udhaifu wake. Zoezi hilo lifanyike kwenye usajili wa msimu huu ama katika msimu uliopita tukitumia moja ya kampuni za Afrika ya Kusini. Jambo la nne, Sven amewataka wachezaji wake huko walipo wajilinde na corona pamoja na kufanya mazoezi peke yao, lakini kuweka miili yao sawa ili kumalizia vizuri mechi zilizobaki na kukamilisha malengo yao ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu na kutinga kunako klabu bingwa barani Afrika. Swala la mwisho, tumeanza kuangalia wachezaji katika ligi za ndani ambako tunaweza kusajili hata wawili na maeneo mengine katika Afrika ambako katika nchi ambazo zinaendelea kisoka, alisisitiza Senzo Mazingisa. Lakini Dream Online TV tunajua kwamba wachezaji waliopo kwenye rada ya Simba kwa sasa ni mchezaji kutoka Sierra Leone Sheka Fofana anayekipiga Uarabuni, Mpiana Moses wa FC Lupopo ya DR Congo. Mastaa wa ndani ambao pia wamo kwenye uteuzi wa Taifa Stars ni Relatus Lusajo kutokea pale Namungo pamoja na mwenzake Lucas Kikoti, wote wa Namungo, na pamoja na beki wa Coastal Union pale katikati, namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Simba imedhamiria kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa tatu mfululizo, huku pia ikitaka kombe la shirikisho ambalo liko hatua ya robo finali kwa sasa. Nazungumzia FA ile Azam, ambao ni moja kati ya malengo yao mengine ambayo wanataka kuweza kuonesha ulimwengu, dunia pamoja na watu mbalimbali ambao wanafuatilia soka kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufanikiwa kuweza kuipata ama kufanikiwa kuupata Usajili huo. Lakini kubwa zaidi nyingine, tetesi zinaendelea, lakini kubwa zaidi ni kwamba huenda wakakamilisha na kuweza kumalizia kabisa kile ambacho wenyewe ni kwamba wameanza kuonyesha kama wahitaji kuweza kupata hicho, ikiwa ni pamoja na kuweza kumhitaji pia mchezaji kutoka kule Orlando Pirates, namzungumzia Shonga Justin, lakini pia kuna Mkongomani naye ameingia kwenye rada zao ambaye naye inaonekana kuweza kumhitaji wakati kocha mkuu wa Simba Van Broek akiwasilisha ripoti yake ya mapendekezo ya nyota gani anaowataka. Imefahamika kuwa mabosi wa klabu hiyo wameanza mipango ya kusuka upya kikosi chao wakilenga michuano ya CAF. Wamemfuata mchana Nyavu Matata nchini Kongo. Taarifa ambazo zimepenyezwa na Dream Online TV ambazo pia tumezipata kutoka chanzo mahususi na kuthibitishwa ni moja ya vigogo wa klabu hiyo ni kwamba kocha Sven amependekeza aletewe mashine ya kufunga mabao ya Fasta. Mabosi hao wameanza mchakato wa kusaka mastrika kabla ya kuwachuja na kupata anayewafaa. Mmoja wa mastrika wanaotajwa kutaka kuvutwa Msimbazi ambaye yuko kwenye mazungumzo na kama kila kitu kitakwenda sawa basi atatua jumla bila mchujo kutokana na uwezo wake katika kufunga mbao. Ni Mpiana Moses anayekipiga katika klabu ya FC Lupopo pale DR Congo. Lakini Moses ni mmoja ya wafungaji watatu wanaongoza mabao katika ligi ya nchi hiyo kwa sasa wakifunga mabao 12 kila mmoja, jambo linalowashawishi pia mabosi wa Simba katika kutaka kumvuta Msimbazi ili ashirikiane na Meddie Kagere kufanya mambo kwenye ligi ndani na ile ya Afrika Mashariki klabu bingwa. Striker huyo ambaye anachuana vikali sasa na nyota wa TPD Mazembe Jackson Muleka pamoja na Fiston Kalala wa AS Vita katika ufungaji mabao kwenye ligi ya DR Congo, na ni moja ya mabosi wa Simba ambaye ni mjumbe wa bodi ya klabu ndiye anayesimamia mazungumzo ya striker huyo. Wa wiki iliyopita tu wametoka kuzungumza mambo ya msingi kuhusu maslahi binafsi ya Moses. Moses anayetajwa kuwa na umri wa miaka 27 anajulikana katika soka la DR Congo kwa umahiri wake, sio kwa kufunga tu bali hata nguvu ya akili alizonazo wakati anapokabiliana na mabeki na uwezo wake wa kufunga mabao ya miguu yote. Lakini na striker huyo anathibitisha kwa sasa anasubiri jibu la bosi huyo wa Simba ambako ila kwa kuamini kuwa ama kwa kuamua hatima yake kwa msimu ujao. Mara baada ya mazungumzo yao ya awali kwenda vizuri, walinifuata Simba muda mrefu sasa tangu tumezungumza, na wiki iliyopita walitaka kujua nahitaji kiasi gani. Nimewambia wakiweza kufikia hapo naweza kuja, muulize huyo boss ambako anamtaja na anajua wamefikia wapi, anathibitisha Moses na kuongeza kuwa mimi ni mchezaji, siogopi kucheza kokote. Najua Simba ni klabu kubwa hapo Tanzania. Najua kuna rafiki yangu pale, ni kaka yangu Deogratias Kanda anaifahamu na ninafurahi kama nitaungana naye. Sierra Leone. Mwingine ambaye anatajwa ambako mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa yeye amethibitisha kupokea ripoti hiyo ya mapendekezo kama alivyokuambia Sven, huku wachezaji gani anaowataka kuimarisha kikosi kwamba kuna mastrika wawili wanaofuatiliwa kwa ukaribu na huyo Moses ni mojawapo. Mshambuliaji wa kwanza anayetajwa na kipiga Al Jandal ya ligi ya Saudi Arabia, Sheka Fofana, raia wa Sierra Leone anayemilikiwa na kampuni ya Heritage Soccer, huku msimamizi wake akiwa ni Samuel Joel. Fofana alisajiliwa na Al Jandal mwaka 2020 akitokea Al Mina ya Iraq. Mpaka sasa ameifungia timu yao bao moja katika mechi 4 alizocheza, huku mkataba wake ukitarajiwa kumalizika mwezi Mei mwaka huu, ambako wanasimamia kocha Young Africans pia Luke Mal, nyota wakati akiwamo Juan Makuse Mundele. Tumefanya sana biashara hapo Tanzania, akiwamo Pascal CG Wawa aliyoko Simba na pia tukihusika na kumleta Luke Mal wa Young Africans, na tunatumai Fofana aje huko ili mambo yawe yamesimama kwa sababu ya corona, na tunajua kwamba baada ya corona kukaa mambo kukaa sawa, tutaendelea kufanya yale yanayoendelea. Mbali na Fofana, striker mwingine anayenyemelewa na Simba ni Relatus Lusajo mwenye mabao 11 mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara, sambamba na kiungo wa timu hiyo Lucas Kikoti. Kwa upande wa mabeki ambao kocha Sven amemtaja katika mapendekezo yake ni Bakari Nondo Mwamnyeto wa Coastal Union, mbali mbali na ambako Senzo alisema wanachokifanya sasa ni kufanya scout katika maeneo mbalimbali ya Afrika kupata wachezaji, maana si kila mchezaji ambaye amewasiliana naye na kumfuata ndio huyo huyo watamsajili, bali watawasajili wachezaji kati ya wengi ambao watakuwa wameweza kuwapata. Kocha ametupatia maeneo anayotaka yaongezewe nguvu na kupatia majina pia ya wachezaji ambao anawataka. Maana hiyo tumeingia sokoni kulingana na bajeti yetu, lakini ambayo itakuwa nadhani tusajili kupata mchezaji aliyokuwa bora msimu huu, alisema Senzo. Aidha, habari za ndani kutoka Simba zinasema kuwa wachezaji watano ndani ya kikosi cha sasa cha Simba wako hatarini kupigwa panga mwishoni mwa msimu kutokana na ripoti iliyoachwa na Sylvain. Wachezaji hao ni Saidi Hamisi Ndemla, Yusufu Stopa Mlipili ambao pia mikataba yao inamalizika, Brazil Tairone Santos, Rashidi Juma, Kennedy Juma ambao hawajamridhisha kocha Suvan ama Sylvain Vandenbroeck. Kutokana na hilo, manake huo ndo mkakati mzima wa namna na jinsi ambavyo ameweza kuacha ripoti yake ambayo kwa hakika itafanyiwa kazi na kuona namna gani pia Simba inaweza ikasajili majembe hao watano, lakini wawili wakitokea Stars, namzungumzia Lusajo, Bakari Nondo Mwamnyeto akitajwa kwenye listi hiyo. Kipi ambacho unakiona mwalimu Sylvain atakuwa amekiona kwenye hili, ikiwa ni pamoja na jinsi na namna ambavyo ameweza kuwatazama? Kumbuke timu zote hizi ameshakwisha kucheza nazo, amecheza na Coastal Union, amecheza na Namungo. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao ameng'amua na kuweza kuwahitaji ni pamoja na Relatus Lusajo pamoja na mwenzake Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea pale Mkwakwani Tanga, akiwa na timu yake ya Coastal Union ambako ni miongoni mwa mabeki wa kati imara sana Tanzania, akiwa anaitumikia timu ya taifa Taifa Stars. Lakini yote kwa yote ni kwamba ameweza kuwa kwenye mapendekezo ya mwalimu Sylvain Vandenbroeck. Mtazamo wako ni upi kwenye maoni yetu? Karibu hakikisha unaandika hapa, mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukaendelea kufuatilia taarifa hizi mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, na kama bado hakikisha una subscribe ili kuwa sehemu ya wale wanapokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakie wakati ule mwema utazamaji taarifa zetu zingine mbalimbali, lakini usisahau kuyaacha ama kuandika comment yako kwenye taarifa hii kuhusiana na majina ulioweza kuyasikia mwalimu aliweza kuyataja Sylvain Vandenbroeck kuhusiana na wachezaji anaowahitaji kuendana na kile ambacho yeye binafsi ameona kinafaa zaidi kuendana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwa sasa hivi Tanzania na nje ya Tanzania. Endelea kuwa nasi, kumbuka hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia kadiri wakati ulivyo na kadiri pia tunavyoendelea kufahamishana mambo mbalimbali kuchache na yale ambayo unaweza ukaendelea kuyafahamu, tetesi za usajili za hapa na pale. Lakini Young Africans pia wametajwa kumhitaji Lusajo. Nadhani Simba atafanikiwa kuweza kumsajili Lusajo mbele ya Young Africans ambao wameonyesha nia ya kuweza pia kumhitaji.